Na anyamaze. Na polisi pia atakuua na kuje with that excuse that I was given an order to kill. And also raia hata kubaliana na hiyo. Sasa mimi naambia waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ni ujiuzulu na ushikwe, kwa sababu we don't expect you to give such messages. And then about swali uliuliza, askari anaweza kujilinda aje wakati ako kwa shida. Askari anapoenda kazini, kama for example maandamano, askari anapewa silaha tatu: rungu, kitoa machozi na risasi na bunduki. Askari anapokuwa kwa shida, ameruhusiwa kutumia hizo vitu tatu, lakini anafai kujaribu akiona anazidiwa nguvu ni arushe kitoa machozi. Akiona kitoa machozi akifai, atumie rungu. Ikizidi na hii si cha lazima, atumie risasi. Risasi ndio kitu anafai kutumia cha mwisho sana. Afai, amepewa ruhusa ya kutumia mbili, hii naye ni cha lazima ambayo tunaona wanatumia kila siku tukienda maandamano. Ni rungu na kitoa machozi. Alafu pia kituo cha polisi ambayo zilichomwa, mimi siwezi sema ni waandamanaji ambayo ndio walichoma kituo cha polisi. Ni serikali ambayo inaleta watu wanachoma kituo cha polisi, alafu baadaye watasema waandamanaji ambaye walikuwa wamepanga maandamano ndio walienda wakafanya hilo jambo. Mimi nataka kukashifu hiyo maneno, si waandamanaji ambao wanafanya hizo vitendo, ni serikali ambayo inajaribu kuweka watu ambao wanaandamana peaceful. They want to say that we peaceful protesters, we are the one who are destroying properties, but no, we are not the one. The people who are destroying properties are government people who have been paid by government to destroy. Hata magari za ni serikali. Mimi sina jambo la kusema, lakini ni askari.
Kaka, kabla hatujaelekea katika mapumziko mafupi kwa dakika 3 tu ama 2, waziri pia akawa ameguzia suala la kwamba hakutakuwa na fidia kwa wale watu ambao mali yao iliharibiwa wakati wa maandamano. Serikali inasema kwamba haina bajeti.